Niambie bebi wangu. Mhm. Kuna muda ulinipigia sana nimekuta miss call ndo nimekucheki sasa. Shida gani tena hiyo kipenzi? Una shida na 100,000? Sawa, nimekuelewa basi. Sawa, nimekuelewa. Wewe ondoa shaka kuhusu hilo. 100,000 sio hela nyingi sana. Kwa hiyo nitajitahidi muda kuanzia sasa hivi nitakutumia hiyo hela. Wala ondoa shaka kabisa. Sawa kipenzi? Wewe mwenyewe unajua jinsi gani ninavyokupenda. Kwa hiyo hivyo ni vitu vidogo sana hivi.
Asalamu alaykum shekhe.
Wa alaikum salam.
Ndio.
Subiri kidogo basi, kuna mtu naongea naye hapa. Naam.
Samahani kwa kukatia mazungumzo.
Ndio.
Ndio, ni heli lakini shekhe.
Ah, salama.
Ndio.
Naam.
Bwana, hapa kidogo tuna changamoto. Tunahitaji mchango wako, tunahitaji mchango wako kwa ajili ya msikiti na madrasa. Kwa hiyo shekhe, tulikuwa tunahitaji utusaidie japo kile ulichojaliwa shekhe.
Ah,
Ndio. Naona watu wengine wameshachanga changa shekhe, wamechanga changa, huyu katoa shilingi 10,000, huyu 5,000, huyu 8,000, huyu 2,000.
ndio.
Yaani chochote ulichojaliwa shekhe. Niandike nani umesema?
Msikiti gani? Sehemu gani?
Oh, ya, okay. Mbande Kisewe ndipo tupo, msikiti huo upo pale.
Mm.
Msikiti hauna muda mrefu sana shekhe. Ndo msikiti ambao inakuja.
Ndio.
Kwa hiyo tunahitaji mchango wako shekhe.
Oh, basi sawa, lakini kwa sasa hivi sina chochote shehe wangu. Kwa hiyo sina hela, lakini Mungu angenijalia siku nikipata, hata siku ile tunayo tukaonana, basi nikakupatia.
Shekhe, Mungu huwa haangalii kile kikubwa ulichokitoa. Mungu anaangalia moyo. Moyo wako umetoa ukiwa umelizika. Moyo wako umefurahishwa na hili jambo. Shekhe, ni jambo la msikiti, sio jambo la kunisaidia mimi na familia yangu shekhe. Sio jambo la kusaidia mimi na watoto zangu shekhe. Hii ni jambo la msikiti, lazima ujitoe shekhe.
Sawa, nimekuelewa, lakini kwa sasa hivi ndo sina. Ni kweli najua ni jambo na ni zuri, ni jema, lakini kwa muda huu hela ndo sina.
Shekhe, kwa nini umtie ulete unafiki mbele ya Mungu shekhe?
Sasa nifanyeje?
Mungu hahitaji unafiki. Mungu anahitaji roho safi shekhe. Uko juu mbinguni tutaulizwa ulifanya nini duniani? Eh? Kama umezini sana utaonyeshwa picha yako yote, kitu kila ulichokifanya shekhe. Kama ni mwizi basi utaonyeshwa kwamba ulifanya nini shekhe. Ni kwa nini shekhe tujitoe kwa sababu ya dini shekhe?
Sasa si nishakwambia shehe wangu, nishakwambia hela sina, lakini mbona kama una force sana hapo?
Una hela wapi na kipindi unataka kumtumia mwanamke shilingi 100,000? Mimi nimesikia kila kitu, mazungumzo yako yote. Unamtumiaje mwanamke 100,000? Huyo mwanamke mwenyewe unamtumia 100,000, huenda anaenda kula chipsi na mayai na soda, wanda guest na mwanaume mwingine, eh? Shekhe, toa kwa ajili ya Mungu. Acha kumtumia mwanamke 100,000. Kwenye hiyo 100,000 sasa ungefanya ukatoa shilingi 80,000 labda huku, hiyo 20,000 ukabaki nayo kwa sababu ya mambo mengine madogo madogo. Hiyo shekhe, Mungu anakujalia.
Sikiliza sasa nikwambie, huyu unayemtumia 100,000 yuko hospitali na kafanyia operation. Kwa hiyo hawezi kutoka kule mpaka hiyo 100,000 iende, na haijatosha, inabidi ziongezeke zingine mbili baadaye. Kwa hiyo tutoe huku yule afie kule, au inakuwaje shehe wangu?
Shekhe, nimekusikia kila kitu.
Mm.
Nimekusikia kila kitu. Tena unamwambia kabisa mtaonana baadaye. Shekhe, sikiliza nikwambie kitu.
Eh.
Huyo mwanamke amekwambia kwamba anataka simu kubwa. Amepungukiwa 100,000. Nimesikia kila kitu. Shekhe, na ushatuma sana shehe, ushapigika sana. Sio kitu kizuri shekhe. Toa kwa sababu ya Mungu.
Sasa sikiliza kitu kimoja.
Toa kwa ajili ya Mungu.
Nenda, hela sina.
Toa kwa ajili ya Mungu.
Hela sina.
Acha umalaya pumbafu.
Ina maana wewe nitakuvunja.
Shekhe, tugombane. Kwa sababu ya dini.
Ah, nitakuvunja.
Kwa sababu ya dini shekhe.
Nimekwambia hela sina mzee.
Acha umalaya.
Ah, acha uzinifu.
Mungu anakuona. Wewe acha sikiliza nikwambie kitu. Huo umalaya wa kumtumia mwanamke shilingi 100,000, huo ujinga, upumbavu.
Mm. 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 Aya, tapeli.
Sio tapeli, hata kama mimi ni tapeli lakini Mungu wewe umezidi.
Aya, aya sawa.
Umalaya acha, pumbavu, acha umalaya.
Nenda tapeli.